Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na maandamano mazito ambayo yameweza kutokea katika barabara kuu ya Thika Road. Mtazamaji, maandamano haya yameweza kujiri saa chache tu baada ya usaidizi ambao wakazi wa Nairobi wameweza kuomba kutoka kwa uongozi wa serikali Kenya Kwanza kushindwa kuwakilishwa kutokana na jinsi ambavyo mafuriko yameweza kufanya athari kubwa hasa katika jiji kuu la Nairobi. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, hivi sasa katika barabara kuu ya Thika Road ndiyo barabara pekee ambayo ilikuwa haijaweza kuathirika na mafuriko yanayozidi kushuhudiwa katika jiji kuu la Nairobi, ila wakazi wa Nairobi wameweza kuamua kufanya maandamano katika barabara hiyo kuu ya Thika Road ili kuzuia magari kuondoka kutokana na jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kushindwa kutoa usaidizi kwa watu ambao wameweza kuathirika na mafuriko kutokana na mvua iliyoweza kunyesha usiku kucha katika jiji kuu la Nairobi. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Hatua ya kufanya maandamano kwa ajili ya kuomba usaidizi kutoka katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza itaweza kusaidia? Sote tunafahamu kwamba hivi sasa katika jiji kuu la Nairobi ongezeko la mvua limeweza kuwa katika hali ya juu na pia kusababisha mafuriko ambapo zaidi ya mamia ya Wakenya kupoteza makazi yao. Nifahamishe maoni yako, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.